Christopher Ole Sendeka, atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Al Omar. Mheshimiwa Hawa Mwaifunga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi ya kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya kukutana siku ya leo. Na nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kupongeza wewe kwa heshima kubwa uliyelijengea taifa hili, bunge hili na Afrika kwa kuchaguliwa kwako kuwa spika wa mabunge ya Umoja wa Mabunge yote duniani. Mheshimiwa Spika, natamani kama ningepata nafasi ya kusimama kwenye jukwaa la mji wa Mbeya kuambia watu wa Mbeya kwamba mmeipa Tanzania zawadi njema kabisa, mmeipa Tanzania Afrika zawadi, mmeipa dunia zawadi ya kiongozi kijana makini msomi. Bado mimi nitasema hivi ndani ya bunge, nitasema popote nitakapokwenda, kwa sababu maandiko matakatifu yananiambia Yesu Kristo alisema, atakaye nionea haya mbele za watu na mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu. Unazo sifa mdogo wangu na bosi wangu, endelea, Mungu atakubariki. Huu ni mwanzo tu, ni mwanzo tu wa mchango wako katika ulimwengu tunaokanyaga. Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Daktari Biteko kwa kuaminiwa na Rais kwa nafasi ya kuwa Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee ninaungana na wabunge wenzangu wote kumpongeza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi njema anayoifanyia taifa hili. Mheshimiwa Spika, hakuna mashaka juu ya dhamira njema aliyokuwa nayo Rais kwa nchi hii. Amejitoa kwa hali na mali, ametafuta fedha kwa kukusanya kodi ya wananchi, ametafuta fedha za wafadhili za misaada na mikopo ili kuhakikisha kwamba ustawi wa nchi unapatikana. Na mimi nataka niseme wazi, sina mashaka kwamba mafanikio haya ya Mama Samia yana mkono wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri waliopo, makatibu wakuu pamoja na makamu wa rais anayemsaidia, lakini yana mkono pia wa bunge hili linalosimamia fedha hizi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye mchango wangu, na ninaanza kuwakumbusha vijana na taifa hili juu ya maneno ya aina ya viongozi wanaopaswa kukabidhiwa dhamana za kutumikia umma katika serikali na taasisi zingine zilizoko chini ya serikali. Mwongozo wa 81 ukurasa wa chama cha CCM, ukurasa wa 103 na ukurasa wa 104 inasema hivi, naomba kunukuu: kwa hiyo hata katika hali ya demokrasia na ujamaa, wakati wote ni muhimu kwa chama na umma kuwa na hakika yanayekabidhiwa madaraka haya ya serikali, maana yakiangukia katika mikono ya wapinga mapinduzi, madaraka hayo yanaweza kutumika dhidi ya maslahi ya umma wenyewe. Hivyo chama kuongoza maana yake ni kuhakikisha pia kuwa madaraka muhimu ya serikali na ya mashirika ya umma wanakabidhiwa watu ambao pamoja na uwezo wa kitaaluma, naomba sana nikazie hapa, pamoja na uwezo wa kitaaluma ni wenye msimamo wa kizalendo, waaminifu kwa chama na wakulima na wafanyakazi wa Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, hakuna mashaka kwamba ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu yetu Kichere imethibitisha pasipo shaka juu ya matumizi mabaya na upotevu wa fedha za umma kwa muda mrefu sana. Sasa kosa liko wapi? Kosa lipo katika upangaji wa safu ya watendaji na viongozi katika serikali yetu. Na nataka kusema hakuna namna unaweza kutenganisha uongozi na maadili, kwa sababu maadili ni sifa ya uongozi. Lakini siku hizi mkiangalia leo, mkipitia ripoti ya CAG ya 21 22 na mkaenda 20 21 na mkaenda 19 20, Mheshimiwa Spika, hakuna shaka kwamba waliohusika katika miaka yote hiyo bado ni watumishi walioko katika ofisi za umma. Rai yangu Mheshimiwa Spika, ninakusudia kuleta marekebisho hapa ya kuliomba bunge hili liridhie na kukuomba wewe Mheshimiwa Spika liridhie tuunde kamati teule ya kuchunguza, kwa sababu tumekuwa tunapokea ripoti ya CAG inakuja bungeni, tunafanya maazimio. Sasa baada ya maazimio tunaishia wapi? Lazima tuangalie namna bora ya kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya bunge na hatua zilizochukuliwa dhidi ya wale ambao wamefanya makosa. Na namna pekee Mheshimiwa Spika ni kwa kuunda kamati yako teule ya bunge itakayokwenda kuangalia ukaguzi wa miaka mitatu, waliosababisha dosari hizo wamechukuliwa hatua gani, bado wapo maofisini au wameondolewa.
Mheshimiwa Spika, tukifanya hivi tutakuwa tumekusaidia wewe, tumeisaidia nchi kuhakikisha kwamba bunge linatimiza wajibu wa bunge makini ambalo litaacha rekodi ya kuhakikisha kwamba fedha za walipa kodi zinafika maeneo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, haivumiliki kwamba unafanya maamuzi kama haya KADCO, bunge limefanya maamuzi, baraza la mawaziri limefanya maamuzi, alafu tumelipa na fedha za kununua hisa, bado mnashindwa kukabidhi shughuli za KADCO kwa TAA, kuikabidhi kwa serikali. Tulimlipa nani fedha hizo? Tulifanya uamuzi huo, wewe unayekaidi, wewe ni nani wa kukaidi maamuzi ya bunge na maamuzi ya baraza la mawaziri? Mimi naungana na wabunge kusema kuna haja ya kuchunguza na kujua ukweli juu ya jambo hilo kwamba nani anajificha hapo. Nataka niseme wazi, tatizo tulilonalo na ukinzani ambao tunao na wenzetu mlioko kwenye front bench, ni vizuri mawaziri mkajua, viongozi makini hawawezi kuishia kwenye dilema. Ninyi wote, sisi wote tumekula kiapo kwamba rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana, situmie cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Ziko kwenye ahadi ya mwanachama wa chama chetu, na hii ndiyo inatujengea uhalali kwamba chama hiki kimeendelea kuwa mtetezi wa kuaminika wa maslahi ya wakulima na wafanyakazi. Pamoja na madaraka yenu ya uwajibikaji wa pamoja, Mwalimu Nyerere alizungumzia shida ya dilema ya viongozi wasiokuwa madhubuti. Kwenye kitabu cha uongozi wetu na hatima ya Tanzania anasema hivi: kifo cha maji kushoto, kulia kifo cha moto, kukubali kukataa, kila moja ni balaa, kote huko hatarini, hujui ufanye nini. Nyinyi mko kwenye dilema, na mwisho wa kunukuu. Nyinyi mko kwenye hatari ya kufanya maamuzi. Mnakumbuka ahadi yenu ya CCM? Mnakumbuka maamuzi ya bunge? Mnakumbuka wajibu na hasira ya rais dhidi ya ripoti ya CAG? Kinachonitatanisha, kwa nini hamfanani na uso wa Mama Samia siku anapokea ripoti ya CAG? Mimi ningelikuwa waziri miezi 6 hii hakuna ambaye angebaki aliyetuhumiwa kwenye ufisadi kwenye wizara yangu. Lakini nataka niwaambie, wako watu wa ufisadi kuanzia wa IPTL leo wako serikalini pamoja na maazimio ya bunge. Wako watu, na mimi nataka kusema ni leo tu na nyamaza, kesho kutwa katika mjadala mwingine nitataja nani wako nyuma ya IPTL, nitataja nani wako nyuma ya ufisadi wa Standard Gauge Railway ambayo manunuzi ya loti moja imetugharimu hasara ya zaidi ya bilioni 1, trilioni 1.45. Hizo fedha tungegawiwa majimboni,
Mheshimiwa Ole Sendeka, dakika moja malizia, muda wako umekwisha.
Zanzibar tungegaiwa majimboni. Maana yake hata Zanzibar kwa mgao wa kanuni ile ile mngepata zaidi ya bilioni karibu 300, 300. Na sisi tungepata katika majimbo yetu yanayotosheleza. Mheshimiwa Spika, ninakusudia kuleta marekebisho haya, nimeshayaweka mezani ili tufike mahali tutafute dawa, na nitaomba bunge hili liniunge mkono ili tuweze kuunda kamati teule. Kwa hiyo kama nitakuwa sijavunja kanuni, Mheshimiwa Spika, chini ya kanuni ya 139 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023, baada ya CAG kuchunguza habari hizi na kuzileta, nataka kutoa hoja na naomba niungwe mkono kama kanuni zinaruhusu, kwa sababu nimeshaweka kwenye meza, nimempa katibu wa bunge kuundwa kwa kamati teule ya kuchunguza ufisadi huu na kuweza kutusaidia bunge hili tuweze kutoka. Hii itatenda haki, kwa sababu na ninyi wabunge, mawaziri mtakuwa mjaonewa, kwa sababu mtapata haki ya kujieleza. Naomba kutoa hoja ya kuundwa kwa kamati teule ya bunge ya itakayoshughulikia mambo haya. Naomba mniunge mkono kama sijavunja kanuni. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Waheshimiwa wabunge, siko nayo hii hoja hapa mbele. Siko nayo, na yeye amewaambia kwamba amekabidhi, kwa hiyo pengine wanatazama utaratibu mzuri wa kuitumia. Siko nayo hapa.